To the left and right. Cha, cha. One more time. Cha, cha, cha.
Wakati mwingi haujui la kufanya, mwambie Yesu atakubeba mgongoni. Wakati mwingi haujui la kufanya, mwambie Yesu atakubeba mgongoni. Vigelegele na makofi kwa Yesu. Nimo ndani mwa Yesu naburudika, nimo ndani mwa Yesu naburudika. Nimo ndani mwa Yesu naburudika. Nimo ndani mwa Yesu naburudika. Sema umejawa. Sema umejawa. Sema umejawa. Sema umejawa. Sema umejawa. Sema umejawa. Umejawa. Tunasema umejawa. Tunasema umejawa. Tunasema Bwana. Baba, fadhili zako Baba ni za milele.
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 Shetani, kila njama ya kimapepo, kila njama ya wachawi, jioni ya leo, kwa jina la Yesu tumeziharibu.
Kila kazi ya shetani, kila njama ya kimapepo, kila njama ya wachawi, jioni ya leo, kwa jina la Yesu Tumeziharibu.
Sema katika jina la Yesu, jioni ya leo, tunang'oa kila pando la kishetani, kila pando la ulevi, kila pando la aibu, katika jina la Yesu tunang'oa sasa, tunang'oa sasa, tunang'oa sasa, tunang'oa sasa, tunang'oa sasa.
Katika jina la Yesu, jioni ya leo, tunang'oa kila pando la kishetani, kila pando la ulevi, kila pando la aibu, katika jina la Yesu tunang'oa sasa, Tunang'oa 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 sasa.
Tuinue tu mikono yako juu, tuitishe tu nguvu za Mungu jioni ya leo. Tuambie Yesu atawale anga hili, tuambie Yesu atawale mji huu, tuambie Mungu atawale ibada ya leo. Nataka uitishe tu nguvu za Mungu, nataka uitishe nguvu za Roho Mtakatifu, nataka uitishe uwepo wa Mungu katika jina la Yesu. Tunakuinua Yesu, tunalibariki jina lako, tunakutukuza Jehova. Naomba Yesu shuka utawale, naomba Yesu shuka tamalaki. Wewe ndiye Mungu tunakuja kuabudu, wewe ndiye Mungu tunalinua jina lako, maana tunajua jina lako ni jina la uwezo, ni jina la mamlaka, ni jina la ushindi. Tunainua sasa, wewe mahali hapa, Yesu aliye mahali hapa, Maroho za mauti, napiga maroho za giza, napiga kila mishale, piga kazi ya shetani, piga madhabahu matatu, unapiga uongo, unapiga mauti, unapiga ajali, unapiga ushoga, unapiga ushirikina, katika jina la Yesu. Unaharibu sasa, unaharibu sasa, unaharibu sasa, unaharibu sasa katika jina la Yesu. Nataka ushike tu mwenzako mkono katika jina la Yesu. Unapokubaliana kwa umoja, unatangaza jina la Yesu mahali hapa katika jina la Yesu. Unaposhikana mikono, unakubaliana Yesu, unafanya mabadiliko katika sehemu hii, unafanya mageuzi katika sehemu hii, unafanya ishara katika sehemu hii. Baba, katika jina la Yesu, maana neno lako limesema wewe ni Mungu na haulinganishi na kitu chochote. Na Baba, mchana wa leo nalo amesema katika neno lako, wewe umeshuka mahali hapa Jehova, nataka niharibu kila maroho za ufungwa, kila maroho za mateka, mateka ya ulevi, mateka ya masikini, mateka ya kiza, unaziteka nyara kila maroho zote za utumwa, kila maroho zote za ufungwa, kila ufungwa wa magonjwa, kila ufungwa wa presha, kila ufungwa wa sukari, tunaharibu sasa katika jina la Yesu, ikapata kushindwa. Tunaalika nguvu za Mungu, naalika uwepo wa Mungu. Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, Roho wa Bwana shuka, tawala tu anga hili kwa sababu ya utukufu wa jina lako, katika jina la Yesu. Haleluya. Nataka tupate worship moja tunapoleta neno la Mwenyezi Mungu, maana neno linakuja kushuka katika neema tofauti. Yesu anaenda kutawala mahali hapa. Tunapomwabudu Mungu katika wimbo mmoja, nataka uandae moyo wako, ana zimebaki tu masaa kuvuka mwaka. Tunaitisha tu neema ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu.
Hakuna kama wewe Yesu. Hey. Hakuna kama wewe Yesu. Sina ni kama wewe. Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye. Nimekuja Baba, nimekuja Baba, uniponye. Nimekuja Baba,
Pia naona bado mna hamu ya kusikia neno la Mungu. Hata nami naona hizi siku zikikimbia sana, na kwa sababu zinaenda mbio, inafaa nasi tuende mbio haraka ili tukaweze kuchukua kila ambacho Mungu ametupangia. Angalia bwana, hapo kuna mic iko na shida. Haleluya, haleluya. Yes. Inafaa nasi tukaweze kuenda haraka, maana siku zinaenda haraka. Tulikuwa tunaona Jumamosi ikiwa mbali wakati tulianza Jumatano, lakini tunaona imeenda. Nataka tu leo tukaweze kujifunza kitu kidogo ambacho kinaweza kufanya ukamaliza vizuri, kikunasue katika kamba ambayo imekufunga hata bila kujua. Haleluya. Nataka mtu anifungulie kitabu cha Maombolezo mlango wa 5 mstari wa 7. Mwingine anifungulie kitabu cha Amos mlango wa 7 mstari wa 9. Tuendelee hadi penye itaishia hapo chini. Tutangulie kusoma kitabu cha Amos. Tutangulie Maombolezo. Maombolezo 5:7 peke yake.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Maombolezo 5:7. Baba zetu walitenda dhambi na hawapo tena, na sisi tunachukua adhabu yao.
Yes.
Amos
7 kuanzia 9 hadi 17.
Kitabu cha Amosi 7 kuanzia 9 hadi 15.
Hadi 15.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Amosi 7:9 hadi 15. Mahali pa Isaki pa juu pa kuabudia miungu pataangamizwa, na mahali patakatifu pa Israeli pa kuabudia pataharibiwa kwa upanga wangu. Nitainuka dhidi ya nyumba ya Yeroboamu. Kisha Amazia kuhani wa Betheli akatuma ujumbe kwa Yeroboamu mfalme wa Israeli akisema, Amosi analeta fitina juu yako katikati ya Israeli. Nchi haiwezi kuvumilia maneno yake yote. Kwa kuwa hili ndilo Amosi analosema, Yeroboamu atakufa kwa upanga, na kwa hakika Israeli watatekwa uhamishoni mbali na nchi yao. Kisha Amazia akamwambia Amosi, nenda zako ewe mwonaji, urudi katika nchi ya Yuda, ujipatie riziki yako huko na kutoa unabii wako. Usiendelee kutoa unabii katika Betheli, kwa sababu hapa ni mahali pa mfalme pa kuabudia na hekalu la ufalme huu. 14. Amosi akamjibu Amazia, mimi sikuwa nabii wala mwana wa nabii, lakini nilikuwa mchungaji wa kondoo na mtunza mikuyu. 15. Lakini Bwana akanitoa kutoka kuchunga kondoo na kuniambia, nenda ukawatabirie watu wangu Israeli. Amen.
16 mpaka 17.
16 inasema, lakini basi lisikieni neno la Bwana, ninyi mnasema, usitabiri dhidi ya Israeli na uache kuhubiri dhidi ya nyumba ya Isaki. Kwa hiyo hili ndilo asemalo Bwana, mke wako atakuwa kahaba mjini, nao wana wako na binti zako watawawa kwa upanga. Shamba lako litapimwa na kugawanywa na wewe mwenyewe utafikia katika nchi ya kipigani, nayo Israeli kwa hakika itakwenda uhamishoni mbali na nchi yao. Amen.
Bwana asifiwe. Kuna mambo mpendwa ambayo kwa sasa uko ndani ama hauko ndani, lakini iko inakuja. Maandiko yametuambia kwamba baba zetu walitenda dhambi na sasa hawapo, walienda.
Lakini sisi tunakula adhabu kwa sababu ya hao. Bwana asifiwe. Mpendwa, unaweza kuwa saa hizi uko unateseka, lakini si wewe, lakini hauna habari ya kwamba haya mateso ambayo yanakupata kwa sasa, kuna mtu alitangulia na akapanda mbegu naye akaenda, na wewe uko unakula yale matunda ya yule ambaye alikutangulia na akaenda. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anaitwa Amos, alikuwa ni nabii ambaye Mungu alimteua kutoka Yuda, naye akamwambia aende Betheli. Na Betheli tulikuwa na mfalme anaitwa Yeroboamu, na alikuwa na kuhani wake anaitwa Amasia. Lakini huyu mfalme alikuwa ametoka kwa njia ya Mungu, na kuhani huyu Amasia naye ametoka kwa njia ya Mungu. Sasa anakaa akipembeleza mfalme ili mfalme aendelee kumpea mahitaji yake. Haleluya!
Amen.
Na ndio unaona hiyo spirit iko sasa. Spirit hiyo inafanya kazi kwa kanisa la sasa. Mtu hataki kanisa lenye litamwambia ukweli, lakini anataka mtu ambaye ataweza kumpembeleza, amwambie, achukue makosa yake awekee mtu mwingine, alafu amfanye yeye mtakatifu bila kuangalia dhambi ambayo iko ndani ya mtu. Hivyo ndivyo Amasia alikuwa anafanya katika nyumba ya mfalme Yeroboamu. Alikuwa anamwambia mambo matamu, anamwambia mambo ya kumpendeza, anachukua dhambi zake anaweka kwa watu wengine, lakini Yeroboamu mwenyewe ako na dhambi. Mungu alipoona Amasia hawezi kuambia ukweli, mfalme akaweza kuteua mtu anaitwa Amos, akamtoa katika utunzi wa mikuyu, akasema, peleka ujumbe wangu Betheli, ukaambie watu wa Betheli pamoja na mfalme Yeroboamu ya kwamba nchi hiyo, nyumba ya Isaka, inaenda kuwa ukiwa, hakuna kitu kitapatikana katika nyumba hiyo kwa sababu wameacha njia yangu. Haleluya.
Amen.
Mungu akaambia Amos, enda useme hiyo nchi inaenda kufilisika. Wakati Amos alienda kutoa ujumbe, wapendwa, huyu jamaa anaitwa Amasia akatambua ya kwamba kuna mtu hapa amekuja kuharibu biashara yangu, maana kuna mtu hapa anasema ukweli, na ukweli huu ukijulikana. Amasia alikuwa anatetea kazi yake ili ya kwamba kuhani asiweze nini, mfalme asiweze kubadilisha ukuhani wake, maana mfalme angesikia habari hii na iamini na atubu, angeweza kutoa Amasia katika ukuhani. Sasa Amasia kwa sababu anajua ukweli lakini hataki ukweli, akaenda kwa mfalme mapema, akamwambia mfalme, kuna mtu ameleta ujumbe, anasema ya kwamba Betheli itafilisika, anasema nchi ya Betheli itakuwa ukiwa, hata wewe utakufia katika nchi mbaya, nchi ya ugenini. Kwa hivyo huyu mtu tumfukuza aondoke hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Ili anatetea kazi yake. Nataka kuambia mpendwa ya kwamba iwapo unataka kuona Mungu, tafuta mtu ambaye atakwambia ukweli. Haleluya.
Amen.
Mtu ambaye atakwambia ulevi ni mbaya itakumaliza. Mtu ambaye atakwambia usherati utakumaliza. Mtu atakwambia wizi utakumaliza, ili ya kwamba unyenyekee, utubu, Mungu akuondolee nawe usimame ukaone Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu jamaa Amasia akaweza kufanya vitina kwa mfalme na akasema huyu jamaa aondoke, na akaenda mfalme akampa ruhusa, akaenda akaambia Amos, rudi katika nchi yako, usitabiri katika nchi yetu, rudi, rudi kwenu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ye Amos akamwambia, mimi sikuwa nabii na mimi si mtoto wa nabii, mimi nilikuwa mtunza mikuyu. Mungu akanitoa kwa kazi yangu akanileta nilete ujumbe wake. Sikukuja hapa natafuta kazi na sitaki kazi kwa mfalme. Haleluya.
Amen.
Amen.
Nataka nitete ujumbe ambao Mungu amenituma kwa sababu ya Betheli.
Yeah.
Lakini Amasia hakuweza kumpa huyu jamaa amani, mpaka Amos akang'oa koli akarudi kwake.
Yes.
Lakini Amos akasema nini? Akasema ya kuwa kwa sababu umeweza kunifukuza, kwa sababu umenifukuza wewe Amasia, hii laana ambayo ingekula Waisraeli, laana ambayo ingekula watu wengine katika mji huu inakuja kwako, mwanamke wako atakuwa kahaba.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine ambao mpendo unaweza kujaribu hata kuoa, mtu hawezi kutulia kwa nyumba. Kumbe kuna mtu wa kwenu huko mbele alifukuza mchungaji, na mchungaji akasema, kwa sababu umefukuza Mungu, wewe mwanamke yake atakuwa hapa. Sasa utajitetea, ulete sukari, ununue nguo, ulete majani, ulete nyama, ulete samaki, lakini mwanamke atakuacha kwa nyumba na ataenda kutafuta mwanamume mwingine. Kwa sababu ya nini? Ukiangalia hakuna shida. Hata mwanamke mwenyewe unaweza kupata mwanamke, hata ukiuliza huyu mwanamke nini nakusumbua, unafanya unasumbua mwanamume, mpaka mwanamke anasema hata sijui, maana hata mimi sione huyu mwanamume akimenikosea, lakini mimi nasikianga tu nimetoka. Kwa sababu ya nini? Ni laana ilikuja na babu yako. Babu yako alifukuza mchungaji. Mungu alituma mtu kwa nyumba yenu, babu yako ama nyanya yako akafukuza mtu wa Mungu, na mtu wa Mungu akasema, kwa sababu amenifukuza, ninaenda nikitangatanga, sijaleta ujumbe ambao Mungu amenipatia. Kwa hivyo mwanamke yako atatangatanga kwa street
Yeah.
akiwa malaya. Haleluya.
Amen.
Sasa utapambana useme mwanamke msherati, niliolewa kwa mwanamume msherati, kumbe huyu mwanamume si msherati, hata huyu mwanamke si msherati, huyu mwanamume si msherati. Wapendwa, kuna mtu mbele yako aliweza kufukuza mtu wa Mungu, alileta ujumbe na walifukuza miaka 200 iliyopita, wewe hujazaliwa. Ndio maandiko tuambie katika Maombolezo 5:7 ya kwamba wazee wetu walitenda dhambi nao wakaenda, nasi tunakula matunda ya dhambi zao. Haleluya.
Amen.
Na akasema tena mahali pale katika mstari wa 15, wa 17 ya kwamba jambo la pili akasema ya kwamba shamba lako litakawanywa, litakawanywa kwa kamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Umeona wakauza shamba bila kamba? Mnaona wanauza shamba wanatumia nini?
Kamba.
Laana ya pili ilikuwa ya kwamba Amasia, kwa sababu wewe umefukuza neno la Mungu, shamba lako litakawanywa kwa kamba na watu wageni.
Yeah.
Sasa ukiona mtu anauza shamba anakunywa pombe, ustanie ni yeye. Hiyo shamba ililaaniwa. Walisema itakawanywa kwa kamba.
Yes.
Sasa huyu mtu anakamilisha unabii wa Mungu ambao mtu alisema mbele, na ni kwa sababu ya nini? Wewe kukunywa shamba pombe si shida, sio wewe. Ulitoka katika mzee aliyefukuza mtu wa Mungu, ama ulitoka katika nyanya aliyefukuza mtu wa Mungu. Sasa wewe kuuza shamba na kukunywa pombe, kuuza shamba na kufanya usherati, hiyo iliamuliwa. Kamba itapimwa kwa shamba, litakawanywa kwa kamba na litaenda na litakawanywa na watu wa Kenya. Haleluya. Sasa mkiona watu wapendwa wakikunywa shamba na pombe, mstani inatoka hapa. Iliamriwa, iliamriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa kukuwa na shamba sio kubarikiwa. Kukosa laana ndio kubarikiwa. Kuna mtu hana shamba naye ameokoka, na vile ameokoka, shamba lako lenye liko na laana, kuna kamba inakuja, imengoja siku inakuja. Ama sio wakati alikuwa anafukuza mtumishi wa Mungu, hakuwa anajua kuna kamba itakuja kwa shamba lake. Wazee wetu walikuwa wanakataa Mungu, wakijengea miungu madhabahu, hawakujua ya kwamba kamba inakuja kwa shamba lao, na sisi tutatamani shamba hatutaliona. Lakini kwa sababu hiyo mambo ilificha kwao, walifukuza watumishi wa Mungu, wakakaribisha kimila na kamba ilikuja. Unasikia shamba hili kutoka huko mpaka huko ilikuwa letu, lakini mwenyewe hauna ploti. Shamba lilienda na laana. Maandiko yanasema ya kwamba shamba lako litakawanywa kwa kamba. Bwana asifiwe.
Amen.
Laana ya tatu ya kwamba watoto wako watakufa kwa upanga. Watoto watakufa kwa na upanga inakuja kwa njia yoyote ile. Mkiona watoto wetu saa hizi, ndugu zetu wanakufa na panga kwa sababu ya pikipiki, sio hao tena, wananyonga mtoto mpaka unahurumika. Wamepiga mawe 1000, mtu amekufa, lakini bado wanapika mawe. Ni kwa sababu ya nini? Kuna laana iliamriwa mbele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Watoto wetu unaona ya kwamba hata wasichana kwetu kwenye natoka kule Kamukuywa, kule Kimilili, kuna msichana wameua kwa sababu alikuwa anakaa na jambazi. Yaani amekodesha nyumba na mwanamume yake ni mwizi wa jambazi, ni mwizi wa pikipiki. Sasa wakati walipika mwanaume na mwanaume akasema nafanyanga na mke wangu, mke naye walinyonga. Bwana asifiwe.
Amen.
Huyu naye akatambua mwingine ya kwamba tunakuanga na tata msichana huyu sasa anatambua msichana mwingine. Huyo msichana alisikia kwamba wamekutambua wanakutafuta. Mwenyewe alienda kwa duka akatafuta sumu akakunywa, walipata kama amekufa. Imekuwa mwezi wa 10 huu, sio mbali. Maandiko yanasema watoto wako watakufa kwa upanga. Wapendwa, ukiona watoto wenye wanakufa hawa, wenye wanapigwa mawe, wenye wanakatwa na panga, wenye wanafanywa nini, ni kwa sababu kuna kitu waliowatangulia walipanda mbegu. Maandiko yanasema wazee wetu walitenda dhambi na sasa hawapo, nasi tunakufa kwa sababu ya dhambi zao.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Watu wenye walimjengea Mungu madhabahu wakaweza kumwabudu Mungu, wapendwa, watoto wao wanakula matunda. Bwana asifiwe.
Amen.
Laana ya mwisho, Mungu akaambia Amos, akaambia huyo jamaa ya kwamba utakufa katika nchi najisi, utafia katika nchi najisi.
Yeah.
Na baraka ambayo Mungu alipea Abrahamu, wapendwa, ilikuwa baraka tatu kubwa. Mungu aliambia Abrahamu, kitu cha kwanza nitakupa uzao, kitu kingine nitakupea maisha marefu, kitu kingine nitakupa kifo cha amani.
Yeah.
Baraka tatu ambazo tunapata kwa kuokoka.
Amen.
Haleluya. Hata vitu vingine viharibike, lakini mimi najua kitu kimoja kwamba iwapo nitamtumikia huyu Mungu katika haki, niamini hili neno, mimi Mungu atanipa uzao, atanipa miaka mingi mingi na atanipa kifo cha amani. Lakini huyu jamaa alipokataa Mungu, maandiko yanasema ya kwamba utafia katika nchi najisi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ameshaomba siku moja ya kwamba Mungu nisaidie nikufe mzuri. Au tunaombanga tu maziwa, tunaomba asali, naomba nyumba. Unaweza kuwa na maziwa na asali na ukufe mbaya. Sasa wakati umeokoka, siku moja wewe naye toako dhabihu ya kufa mzuri. Kwamba Mungu nikikufa, nikufe tu pole pole. Watanie pato naishi, lakini kumbe wanakuja mimi nilifanya nini?
Nilienda.
Nisisumbue. Kifo cha amani, baraka ya tatu katika baraka kubwa ambazo Mungu aliahidi Abrahamu ya kwamba atampea. Na sasa sisi tunaomba ya kwamba Mungu wa Abrahamu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo utusaidie. Sasa tunamwamini Yesu, sisi ndio uzao wa Abrahamu. Hii baraka tatu ni yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Amasia, maandiko yanasema kwamba utaifia katika nchi ya nchi najisi. Wewe unajua nchi najisi? Nchi najisi. Nchi haifanani. Nchi haifanani. Tusome Zaburi 65 mstari wa 17. Zaburi ya 65 mstari wa 17. Maandiko yanatuambia nini mahali pale? Zaburi ya 65 mstari wa 17 peke yake.
Biblia inasema hivi katika Zaburi 65 mstari wa 17. Nilimlilia kwa kinywa changu, sifa zake zilikuwa katika ulimi wangu.
Yes. Nilimlilia kwa kinywa changu na sifa zake zilikuwa katika kinywa changu, katika ulimi wangu. Yaani unamlilia Mungu kwa kinywa chako, alafu sio, rudi tena hapo.
Sifa zake zilikuwa katika ulimi wangu.
Sifa za Mungu zinakuwa katika ulimi wako. Sasa takiwa ujue wewe mtu wa Mungu, katika kinywa chako unasema kitu gani? Na ulimi wako uko na nini? Uko na sifa gani? Sifa gani iko katika ulimi wako? Mungu anasema ya kwamba Amasia, kwa sababu wewe kinywa cha Amasia kiliweza kumkataa Mungu, ulimi wa Amasia haukumtukuza Mungu, Mungu akamwambia utakufia katika nchi najisi. Wewe fikiria, mwanamke akuwe malaya, watoto wakufe kwa upanga, shamba lako wakeni wachukue, alafu mwenyewe unaenda kufia nchi najisi. Bwana asifiwe.
Kuna nchi najisi na nchi takatifu. Hata sasa hivi, saa hivi tunaishi hivi, saa hivi tuko hapa hivi, mtu mwenye ako hospitali saa hii, nchi yenye ako ndani sio yenye sisi tuko. Nchi yenye mgonjwa saa hii mwenye ako hospitali amelazwa, nchi yenye ako ndani, sisi hatuko kwa hiyo nchi.
Yeah.
Anatamani akuje kwa hii nchi lakini hana uwezo. Sisi na yeye saa hii tuko tofauti, ako kwa nchi yake na sisi tuko kwa nchi yake. Mtu kufia katika nchi najisi. Mpendwa, mtu ambaye amegonjeka tu malaria kidogo na ameishi miaka 70, miaka 90, miaka 100, na wanasema haka anagonjeka na anakufa. Kidogo tu na anakufa. Na mtu mwenye anakufa na miaka 50 na amekufa ukimwi. Hii kifo haifanani. Huyu wa miaka 50 amekufa ukimwi, amekufa katika nchi najisi. Hiyo ndio nchi najisi. Mtu ambaye kansa imeua na miaka 55, maono yake haijaisha, na kansa imekula mwili wake, anakufa na miaka 55. Na mtu mwenye amekufa na miaka 90 na amekufa tu malaria, hajasumbua miaka 90 na hajakufa kansa, na mtu wa miaka 55 anakufa kansa. Huyu wa kansa amekufa katika nchi najisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye mpendwa, unaweza kuwa, yani kama kuna kitu akiwa uombe Mungu akuumbie nchi ukufe katika nchi takatifu. Haleluya.
Amen.
Mtu mwenye wamepika wakauia kwa shamba kwa mboka ya wenyewe, mwenye umempata na ng'ombe ya wenyewe wakaua, mtu mwenye umempata na pikipiki wakaua, huyu mtu amekufia katika nchi najisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu ambaye anaweza kuenda kwa nyumba ya wenyewe, aende mwanamke ya wenyewe, wamuuie kwa nyumba ya mtu, huyo mtu amekufia katika nchi najisi. Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna kifo ambacho kinakuja kwa sababu ya laana na inakuja kukuletea aibu. Mpendwa, wakati umeokoka, usikuwe mtu tu wa kuomba matoko matoko. Kwa Mungu ulinipea korokoro jana, hata leo natamani unipe korokoro. Wacha na hii maneno ya korokoro hii. Bwana asifiwe.
Amen.
Angalia huko nyuma, waambie Mungu, wazee wangu walifukuza wachungaji, wazee wangu walifukuza manabii. Ndiyo Mungu, mimi naona hii kitu na isifanye mimi nimalize mbaya. Unaweza kujikaza tu mzuri, hata umeokoka. Nilikuwa nawafundisha jana ya kwamba kuokoka na kubadilisha madhabahu ni vitu viwili. Unaweza kuwa umeokoka na hiyo laana ya nchi najisi haijatoka kwako. Huko tu unahubiri, unaimba na wanakushikia kwa nyumba ya mtu na wanakuuia huko. Umekufia katika nchi najisi. Maana uliokoka lakini haukubadilisha madhabahu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa ni heri ujipange mapema, uangalie huko nyuma, hii shida inakuja kwa sababu ya nini? Utubu hii maneno, useme Mungu, mimi watoto wangu kuwa malaya hawaoleki, watoto wangu wanaoa wanafukuza. Hii inaonyesha mimi Mungu, kuna mtu alifukuza nabii, kuna mtu alifukuza mchungaji, na Mungu unisaidie ili mimi unisamee, maana umeniokoa nikaweze kurudisha jamii yangu kwa njia. Bwana asifiwe.
Amen.
Na hii huwezi kufanya tu mchezo, unamaanisha. Haleluya.
Amen.
Kuna kitu kimoja nimepata katika Biblia. Ndege anatubu na ndege anajua kulipa deni, lakini mwanadamu hajui kulipa deni. Siku ambayo Nuhu alikuwa katika safina, maji ilipokuwa inaelekea kuisha juu ya maji, Mungu Nuhu akatoa kunguru akasema, enda uangalie kama nchi imekauka. Kunguru alipoenda akapata nchi itakauka mzuri, lakini kuna mizoga ya wanyama na watu wenye wachaosa mzuri, na kunguru anapenda nyama, alibaki kwa nyama, hakuleta jibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Akakula nyama na akasahau alitumwa. Sasa ikabidi Nuhu atume njiwa. Njiwa ikaenda mara ya kwanza ikarudi na tawi, lakini akaangalia jamaa akaangalia akaona hii inaonyesha bado inamea na iko na matope kwa miguu na kadhalika. Nuhu akasema hii bado, akasema akairudisha ndani ikakaa. Baada ya muda Nuhu akarudisha tena njiwa, akarudi na tawi yenye imekauka, akasema sasa kumbe nchi imekauka. Hapo hapo ndio Nuhu akaanza kujipanga kutoka wapi? Kwa safina. Bwana asifiwe.
Amen.
Kunguru hakurudi, alienda na akaenda. Mungu hakuweza kusamehe kunguru. Mungu alikaa akiandikia kunguru deni. Siku moja ukame ikakuja katika Israeli. Mungu akaambia nabii Eliya, akapea kunguru nafasi ya pili. Akaambia Eliya, enda mtoni kule, nimeandaa kunguru ikuhudumie. Wakati kunguru ilikuwa inahudumia na Eliya, Ilikuwa inalipa deni yenye ilifanya kutohudumia Nuhu kwa safina.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa unaona kunguru inatubu na inatoa dhabihu.
Hey.
Inahudumia nabii, lakini sisi tunatubu na tunabaki tu pale. Wapendwa, haibadiliki. Bwana asifiwe.
Amen.
Wana kunguru ni ndege tu, lakini alitubu na Mungu hakumsamehe bure. Lazima atumike, alitakiwa atumike, maana Mungu aliweza kumhurumia, akamtoa na hiyo ulafi yake, akamponya, akamweka kwa safina na ulafi yake ya nyama. Watu wenye hata si walafi sana kama kunguru wakaenda na maji, lakini kunguru akahifadhiwa kwa safina, na yeye hakuhusika kwa kujenga, lakini akahifadhiwa kwa safina mwaka mmoja na masiku. Walipotoka tu wanamwambia, nimekulinda, watu wengine wamekufa, wewe umepona. Sasa enda ulete ripoti kama nchi imekauka ama hapana. Anarudi huko tena, ulafi inamwacha huko, anaendelea kula nyama. Bwana asifiwe. Mungu akasema sitakusamehe, akampea chansi ya pili. Na alipompea chansi ya pili, kunguru alilisha Elisha. Alipolisha Elisha, ndio unaona ndege. Kunguru anaishi miaka mingi sana. Katika ndege, kunguru anaishi miaka mingi sana. Haleluya.
Amen.
Lakini wewe unajua tu wazi ya kwamba babu yako na nyanya yako walifukuza wachungaji, lakini Mungu akakupa neema, akakupa neema ukakuja ukaokoka, na vile umeokoka huko tu hapo tena umeokoka tu, yaani umeokoka tu. Na shamba yenye uko nayo wazee wako walifanyamo kimila, walikatukana Mungu na hiyo mali yako. Ng'ombe zenye uko nazo hizo, kuna wazee walichinja ng'ombe kwa kimila. Kuku zenye uko nazo walichinja kwa kimila. Mungu amekupa neema tu, amekupa neema. Sasa kwa unaona kunguru alikosea mchungaji wa safina, akakuja kulipa deni kwa mchungaji mwingine. Na Mungu amekuletea mchungaji, umekaa na mchungaji tu. Eti Bwana asifiwe, Bwana asifiwe nini? Hata wanasiasa kusema Bwana asifiwe wanasema kuliko sisi. Hii sio mambo ya na Bwana asifiwe. Hapa ni kulipa deni.
Amen.
Sisi ndio wachukua kunguru.
Yes.
Kunguru waliofuata miungu huko nyuma, Mungu akawatuma wakakataa, akatuma manabii wakawafukuza. Sisi ni wachukua kunguru, hatujaokoka kwa sababu ya haki, tumeokoka kwa neema. Kama wachukua kunguru, Mungu analeta kwetu watumishi wa Mungu, ili watumishi wa Mungu hawa watusaidie tulipe deni.
Yes.
Ili miaka yetu isonge.
Ndio.
Na baraka yetu ikuje.
Yes.
Watoto wetu wasihangaike, wapate ndoa, wapate masomo, wapate kazi, tumalize kwa amani.
Yes. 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 Yes.
Hauwezi kumaliza kwa amani, mama yangu au baba yangu, ukiwa na miaka 80 na hakuna mtu wa kuleta sukari, huwezi kaa na amani. Wacha nikwambie, unaringa sasa kwa sababu uko na nguvu, lakini hauwezi kuwa na miaka 90 na hauna mtoto wa kuleta sukari, hauna mtoto wa kuleta mafuta, hauna mtoto wa kuleta maziwa, hauna mtoto wa kuleta nguo, hauna mtoto wa kuleta mattress, alafu ukae na amani. Hakuna amani kwa hiyo miaka kama hauna mtoto ambaye ataleta hivi kenye nahesabu.
Yeah.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ili umalize kwa amani, unatakiwa ufungue milango mapema ili upate mtu ambaye ataleta hii vitu ikiwa na miaka 80, ndio ufurahie miaka mingi.
Amen.
Bure miaka mingi itakuwa laana na itasababisha hata ulaani mpaka wajukuu. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima uandae miaka mingi. Utakula nini? Nani ataleta? Lazima ufungue sasa hivi. Kama kunguru alitubu, wapendwa, alipata nafasi ya pili akaitumikia. Na sisi Mungu ametuletea nafasi ya pili, ametuokoa. Kwa nini hatuwezi kuperform ili tukaweze kufungua milango? Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka usimame kwa miguu yako. Alafu kitu chenye Mungu amekwambia, uambie Mungu, mimi nimejitambua leo ya kwamba nimepata chance ya pili. Uambie Mungu ya kwamba Mungu nisaidie hii nafasi ya pili mimi niitumie ili nibadilishe generation, nikaweze kubadilisha generation. Nataka wakati waimbaji wanatupa wimbo wa kuabudu, mtu ukaseme na Mungu, mtu ukaseme na Mungu. Ukubali hii chance ya pili. Wakati umekubali, uombe Mungu akupe neema. Nami ninene kwa anga yako ya kwamba Mungu atakupa neema leo, atakupa neema ili utambue kwamba huyu mtu mwenye Mungu ametuma kwako amekuja kufanya ulipe deni, ulipe deni ya wazee wako ili Mungu afungue maisha yako. Asante Mungu.
Nakutukuza Bwana.
Uniponye. Bwana,
Nimekuja Baba
uniponye na watoto wangu na waleta kwako uwaponye. Tumekuja kwako,
Nimekuja Baba
uniponye na maisha yetu twayaleta kwako utuponye.
Nimekuja
Tumekuja Bwana,
Nimekuja Baba
uniponye. Nimekuja Bwana wa mabwana, nimekuja Baba uniponye.
Nimekuja Baba, nimekuja Baba uniponye.
Nchi tunanena tu neema ya Bwana siku ya leo.
Katika laana ya ukoo, madhabahu iliyowaka ndani, madhabahu ambayo niliweza kuzaliwa ndani, naomba Yesu ukawasamea watoto wangu Baba, ukawafungue Yesu, ukawaweka huru Baba, ukawatangulie watoto wangu, ukawainue.
Ambia tu Bwana ya kwamba wewe umezaliwa katika damu ya watu waliokataa Mungu, ili ya kwamba Mungu akaachilie neema, Mungu akaachilie neema, Mungu akaachilie neema, Mungu akaachilie neema.
Ajali ni kwa sababu ya jioni ya siku ya leo Baba, wasaidie watoto wangu wakaweze kukua na wewe, wasaidie watoto wangu wakakujua Baba, wasaidie watoto wangu kukatembea katika njia yako.
Bwana, naomba neema binti huyu Bwana, ufanye kiumbe kipya. Neema yako juu yake, neema yako juu yake Bwana, inamtenga na laana, inamtenga na laana, inamtenga na laana.
Naomba Baba Yesu ukawasimamishe, naomba ukawatembelee, ukawatie nguvu, naomba ukawasaidie katika ulimwengu wa sasa.
Watu waliokosa pia kujua, asiteseke na mateso ya wazee, namtenga na laana za wazee wa kwao, namtenga huyo pia na wazee wa kwao, namtenga na madhabahu ya kwao, ninamtenga na madhabahu ya kuhangaika, natenga huyo binti na madhabahu ya kwao ya kuhangaika, ninamtenga Jehova, natenga huyu binti Bwana kwa madhabahu ya kwao ya kuhangaika, ninamtenga kwa madhabahu, natenga huyu kijana na madhabahu ya kwao, ninamtenga Bwana, natenga huyu binti na madhabahu ya kwao ya kuhangaika.
Baba yangu na warehemu unawatetea, Baba yangu unawatia nguvu, Baba yangu unawakomboa katika damu ya ukoo Baba, damu ya watu ambao hawakukuabudu, damu ya watu walioabudu miungu ya wanawake, damu ya watu walioabudu pesa. Naomba Yesu ukawafungua watoto wangu, ukawaweke huru mfalme wa ajabu, ukawaweke huru Masia, ukawasimamishe Baba yangu, kwa sababu ya makusudi yako Baba.
Oh, hataonewa kijana huyu, hataonewa.
Naomba Baba Yesu ukawasimamishe, watetee ni kwa sababu ya uaminifu wako, watetee kwa niaba yako Baba, watetee kwa niaba yako Mtakatifu, wafungua watoto wangu wakakuone wewe.
Namtenga na kuonewa, natenga kijana huyu na kuonewa, natenga kijana huyu na kuonewa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninamtenga huyu mtoto, ninamtenga huyu mchanga na madhabahu ya kwao, madhabahu ya kuonewa.
Asante ni kwa sababu ya uaminifu wako, ninanyenyekea kwako jioni ya siku ya leo, nikiomba Baba Yesu unaonekana, kama Baba Yesu unawasimamisha, Baba Yesu unawatetea watoto wako, unawafungua katika minyororo ya kuzimu na madhabahu ya giza.
Oh Bwana, alikuwa katika viuno vya wazee wake wakati walikataa neno lako. Bwana, ninamtenga kwa neema yako ikuwe juu yake, neema yako ikuwe juu yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naomba Baba Yesu ukawatembele, ukawasimamishe, ni kwa sababu ya mapenzi yako, ni kwa sababu ya utukufu wako Baba, ni kwa sababu ya neema yako Mtakatifu, mfalme wa ajabu, sababu wewe ni Mungu, sababu wewe ni mtakatifu.
Asante Mwokozi, unastahili Bwana, hakuna aliye kama wewe. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, hakuna aliye kama wewe. Asante Jehova. Kwa jina la Baba na Mwana Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, kwa mamlaka uliyotujalia ya kwamba tutabadilisha maagano ambayo yaliwekwa katika giza. Hao wameonewa kwa sababu wale waliosababisha laana hii hao hawawajui, lakini kwa sababu wamepata neema hii, ulitundikwa msalabani ili kufanyika laana kwa ajili ya laana zetu, kwa sababu ya kifo chako msalabani, kwa ajili ya damu yako nimewaweka huru sasa, nimewaweka huru sasa. Watakuwa wafaraja, watafariji wazee wao, watafariji watumishi wa Mungu, watautumia madhabahu yako, watautumia majirani, watafariji nchi katika jina la Yesu Kristo. Ninanena milango iliyo wazi, milango iliyofunguka, maana wewe ni Mungu. Ni roho za kuhangaika zilizoamriwa na laana za wazee, ni roho za kukata tamaa, ni roho za kuonewa, ninawaondolea sasa katika jina la Yesu Kristo. Baba, achilia neema mpya juu yao. Naomba ufunuo wako na upako wako uambatane nao kila mahali watakanyaga, watakuwa na kibali, kibali katikati ya wenzao, kibali shuleni, kibali kwa kazi watakayopata, kibali nyumbani, katika jina la Yesu Kristo. Asante Mwokozi, pokea sifa, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Asante Yesu. Mungu wa Israeli aweze kuwabariki.